Hey mrembo, leo ningependa kushare na wewe jinsi gani ambavyo slowly ninajifunza kuacha kupendeza watu. I am slowly unlearning to please people, unlearning to people please. Slowly ninapona ile tabia niliyokuwa nayo ya kupendezesha wengine at my own discomfort, at my own costs, and namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kuanzia kwenye eneo la relationships, eneo la kufanya maamuzi, eneo la kurespond. Yeah, Mungu ni mwema, na pia eneo la kujisimamia mwenyewe. Nitatoa scenarios ngapi? Ni scenarios tatu, scenarios nne ambazo nimeona recently I am truly developing kwa msaada wa Mungu. So this is more of a story time. Yeah, on how na improve kutoka kwenye hali ya kuwa people pleaser. Scenario ya kwanza ni recent, very recent. Actually yote haya ni mambo ambayo yametokea recent, but hii ni recent, recent zaidi, as recent as last week. Na nilikuwa nimeenda gengeni kwa ajili ya kununua supplies za nyumbani, vitunguu, nyanya and all that. Kwa hiyo nikawa nimemaliza kununua, and then there was this guy ambaye alikuwa nje kidogo hapo ya genge, kwa sababu genge ni kama unaingia ndani. Basi so the moment natoka, this guy was like, "Ah, nilikuwa nakusubiria we mama." I was like, what does he want from me? And sorry, I feel there's something. Oh, maybe jicho tu linaniwasha, but I was like, nilikuwa nakusubiria wewe nini nini, yeah, blah blah blah. I was like, okay. Sasa hizi nikamsalimia, akajibu. And then afterwards, he was like, "Can I please get your number?" I told him, "Please excuse the background noise." Nikamwambia no, no, no. Nikamwambia just no, actually. I didn't say much. I just said no, hapana. And he kept pushing, "Oh, naomba namba yako." Nikasema no for the second time. Akawa anaendelea kupush, nikamwambia, "Kaka, hujanisikia? Nimesema hapana." I said no, nimesema hapana. Akasema, "Ah, usinifanyie hivyo bwana, mimi naomba tu namba yako tuongee baadaye." Nikarudia tena hapana, bila maelezo zaidi. And then natembea tu mbele kidogo, this guy had the guts, kitu ambacho sio cha ajabu, sio cha kushangaza by the way, kwa watu ambao hawajielewi, wanaume ambao hawajitambui. Akaanza kuniambia, "Ah, mtu mwenyewe una roho mbaya tu." Sasa in the beginning alikuwa anaongea na mimi kama anaongea na mtu ambaye yuko pembeni yake. So by the time mimi nimeshakataa hivyo na naendelea na safari yako, yeye akawa anaendelea anaelekea kati upande mwingine, and akaanza kuongea kwa nguvu kwa namna ambayo mtu mwingine wa pembeni angeweza kusikia. So this guy akaanza kusema, "Oh, una roho mbaya, mtu mwenyewe una roho mbaya wewe. Eh, una, I don't know. I didn't focus kwenye maneno gani alisema, lakini this word roho mbaya ndio iliyotawala. Kwa hiyo akanigeuzia kibao, akaanza kunisema. And deep down it hurt. It hurt kwa sababu najikumbuka jinsi ilivyokuwa zamani. Zamani mimi nilikuwa mtu ambaye sijui kusema hapana, ningekubali, ningempa hiyo namba and then ningeanza kumuonea huruma, akitaka anachokitaka, ningeanza kuona kwamba sasa jamani namkataaje? I didn't know how to say no most of the times, okay? Kwa hiyo ikanikumbusha, kwanza nikajisikia vibaya hiyo neno hapana. Oh, sorry, just a So as I was saying, ni kwanza nijisikia vibaya kuambiwa kwamba una roho mbaya. Nobody feels good akiambiwa hivyo. That's the first thing. Kitu cha pili was, I don't know. I can't really understand why I felt bad ukiachana na hiyo kuambiwa roho mbaya, but maybe it just reminded me upendo yule wa zamani ambaye pengine ange given. I don't know. Honestly sijui. I wish I knew. Ah, can mtu ambaye ana background ya psychology maybe tell me kwa nini nilikuwa naumia ukiachana kuambia kwamba nina roho mbaya, but I felt so good pamoja na kujisikia vibaya. It was just kwa muda mfupi sana, but I felt so good and so powerful baada ya kuondoka pale, kutokumpa hicho nakitaka Na kugeuka nyuma na kumpa nafasi ya kuendelea like kuniambia maneno ambayo alikuwa ananiambia. Sorry, something is itching me kwenye jicho hapa. But yeah, it was such a wonderful reminder kwamba nimekuwa and I'm not going to say yes ili tu kwa sababu naona aibu. Pia one thing you should know kuhusu pia nina aibu. So I think one of the reasons why nilikuwaga nakubali ni kwanza naona aibu kukataa. Pili nilikuwa siwezi kukataa au sijui kukataa kwa sababu ya mambo ambayo because of ile hali yangu ya kutafuta upendo, kupata hiyo attention, kwa nilikuwa kama it's like bahati na nini, and then there is that kupendeza watu kwa sababu ya mambo ambayo nimeyapitia. Kwa hiyo I felt so empowered. It felt so good kwamba I was able to say no and especially kusema no bila kujielezea. Nikaweza kupractice ile no is a full sentence, okay? Incident ya pili ni this was a few months ago, nilikuwa nime request Bolt mahali and this Bolt akawa amekuja pale, lakini unfortunately hii pikipiki yake ilikuwa haina plate number ile ya kuonyesha kwamba ni ya biashara, ilikuwa ya njano. So hata ilipopaki pale for a very long time, a few minutes, mimi sikumchukulia kama ndio huyo Bolt. And then eventually alinipigia simu. Alinipigia simu sasa, si ndo tunaonana, naona kabisa ah, kumbe Bolt mwenyewe ndo huyu. Ikabidi nisogee pale. Habari. Sasa mbona mimi sijajua kama, akaanza kunigombeza actually. Kaambia mimi sikujua kama wewe ndio Bolt ambaye nilikuwa nimekurequest kwa sababu plate namba yako ni ya njano, mimi najua wafanya biashara wanatumia za nyeupe. And so this guy had the guts kuanza kunigombeza kwa kitu ambacho ni kosa lake. Yaani mpaka Bolt pikipiki wengine wakaingilia kati, wewe kaka vipi, mbona unafanya kazi kwa makasiriko and all that. And kikawaida upendo wa zamani, niamini mimi, upendo wa zamani, ningepanda ile pikipiki kwa sababu tu ningesema ah, sasa ameshafika mpaka hapa, nimempotezea muda, yani ile huruma iliyopitiliza and kutafuta basi yaishe yaishe yaishe, ningepanda. But you know what, I stood my ground. Nikamwambia unajua nini, na cancel. Nika cancel ile ride, nikatafuta pikipiki nyingine. Nikamwambia kabisa na cancel kwa sababu sijisikii tena salama kupanda pikipiki yako kwa sababu ya maneno yako makali na machafu, unaweza ukajikuta umeniingiza kwenye ajali. Sitataka kufanya hivyo. Nilisema hiyo wazi loudly. Upendo wa zamani hata nisingesema chochote, kwanza ningepanda. So that was, I felt so good about myself. Nikajisikia vizuri sana. Oh God, kweli unanisaidia, naendelea kupona kutoka kwenye people pleasing. And there's this another incident hivyo hivyo ya Bolt ya boda boda, na this Bolt nilimwelekeza kabisa, kaka, naomba upite upande huu, upande huu unataka kupita hauna njia. Akalazimisha. Sikuchukua action mapema zaidi, I wish I did that, lakini akawa ameenda huko anakotaka yeye, njia anayotaka yeye. And then eventually we almost got into an accident kwa sababu alikuwa anaenda na mtu anavuka, kwa hiyo sijui hata alimsukuma, I don't even know, kwa sababu sikuangalia. I was just so scared. Nikashuka kwa mguu mmoja, nikakaa pembeni ya barabara haraka haraka, and it was usiku. Kwa hiyo ina maana aliingia upande usio wa barabara ambao magari yanakuja, yeye anafuata, kwa sababu tu kuna kanjia anakataka, anataka akakatisha hapo mbele. Nikasogea pembeni, I was literally shaking, nilikuwa natetemeka. Akaanza naye kunigombeza. I don't know what's wrong with Bolt drivers. Sijui wana shida gani. Unajua nimekuwa nikisikia reputation kwa muda mrefu, lakini eventually sasa nimeanza kuiona. Nikasema unajua nini? Kaka, shika hela yako. Nikakaa pembeni, nika calm down, nikaita usafiri mwingine. So for me hiyo ilikuwa ni moment ambayo ni it felt powerful kwamba ninaweza kujisimamia mwenyewe na ninaweza kusema hapana. Mimi wa zamani ningesema unajua nini? Ah, twende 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 twende, but kuwa makini. But I stood my ground. Okay. Mm-hmm. Ha, kitu kingine ambacho recently nilienda Sabasaba. So nilipoenda Sabasaba nikawa nimefanya ambacho nilikuwa natakiwa kufanya pale, ilikuwa tu kitu cha mara moja. Nikawa natoka. Sasa ile natoka nikaona yale mamidoli makubwa yale. I think I'll put the picture here. I don't know kama nitaweka hiyo picha hapa. Maybe nitaweka kwenye shorts. I don't know. Can't promise anything, but or maybe nitaiweka kwenye look out for my post kwenye community tab. Kwa hiyo nikawa nimevaa Yaona hayo mamidoli, nikasema, you know what, it will be really cool kupiga picha na yale madude, but huwezi amini, dakika 5 6 nzima najishauri, ah, niende, watu watanionaje? Si nini? Imagine I am concerned kuhusiana na watu watanionaje kupiga picha na yale midoli wakati everybody is doing that. And I'm not saying this kwa sababu nataka kufuata the crowd, but this is what I genuinely nilikuwa nataka kukifanya. Hiki ni kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya kweli. I just niliona tu it would feel good kupiga picha na ile mdoli na kusmile na kunyanyuka mguu. Genuinely kabisa nilikuwa nataka kufanya kwa sababu yangu mwenyewe na sio kwa sababu watu wengine wanafanya hicho kitu. Oh, kwa hiyo nikajiuliza and then eventually nikasema, you know what, I don't care. Nikaenda nikaulizia how much is it, only to find out sasa sio gharama, ni 1,000 tu. Kwa hiyo nikapiga picha as many pictures as I wanted, kadri nilivyokuwa nataka, tani yangu, and it felt good. It felt good to do something ambacho nilikuwa nataka kukifanya na nikakifanya, na sio kusema ah, sasa watu watanionaje, na ukizingatia kwamba ni mtu ambaye ana aibu. So yeah. And then the last scenario ni jinsi ambavyo I take my time kurespond kitu, especially kwenye messages. Kwenye hivi moja kwa moja bado ni somo nalifanyia kazi, lakini kwenye text namshukuru Mungu anaendelea kunisaidia. Sioni aibu tena kumwambia mtu kwamba I'll get back to you, nitakurudia, au sikijui hiki, maybe nikifuatilie ndo nitajua. Sababu zamani nilikuwa ni mtu wa kukurupuka, kujibu out of hofu, kujibu ili nisije nikaonekana kwamba sijui, but now I take my time. Sioni haya kusema unajua nini, nitakurudia. So namshukuru Mungu, it's a process, it's a journey, lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana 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 sana, bado ananifanyia kazi. Kwa hiyo yeah, that's a little bit of me na jinsi ambavyo Mungu ananifunza upya kuacha tabia ya kupendeza watu, kuridhisha wengine, okay, at my own discomfort. Yeah. So that's me. Please let me know kama na wewe ni a people pleaser na unachukua hatua gani kutoka kwenye hiyo hali, because itakuumiza, it will hurt you in the end kama ni kitu ambacho hautakifanyia kazi, na ni tabia ambayo kwa kweli ikikomaa ni kazi sana kuiacha. Kama tabia nyingine yoyote, ni tabia ngumu kuiacha, lakini inawezekana kabisa. It's a process, lakini inawezekana. So please share with me in the comments ni kitu gani ambacho umejifunza, what you related with the most, na kama una swali au topic idea ungependa au jambo ungependa nilizungumzie, tafadhali nitumie message kwa WhatsApp. I always put it kwenye description box, hapo utaona namba yangu ya WhatsApp. Yeah, thank you. Asante kwa kunisikiliza. Take care and bye.